Wakulima wa miwa wanaowasilisha mazao yao katika kiwanda cha Nzoia wameandamana hii leo wakidai malimbikizi ya pesa zao. Wakulima hao wanadai kampuni hiyo jumla ya shilingi milioni 280. Wanasema kuwa iwapo hawatalipwa pesa zao watachukua ardhi yao na kwenda mahakamani kudai haki yao. Wakulima hao wanawalaumu baadhi ya viongozi wa kisiasa wa Bungoma kwa kutojali maslahi yao kwa kutohusishwa katika mikutano ya kutatua matatizo ya kiwanda hicho. Haya yanajiri siku chache tu baada ya Rais William Ruto kuzuru kiwanda hicho na kuwataka waliofuja pesa za wafanyakazi na wakulima kuwajibika.
Kuambia rais wetu hivi, ulipoahidi unakuja Nzoia, matarajio yetu ilikuwa ya kwamba utuletee pesa. Sisi saa hii kama wakulima tunadai Nzoia 280 million, pesa ambayo tulipeleka miwa katika kiwanja ya Nzoia since the year 19 to 2021. Sisi hatujapata pesa.
Mimi nataka niombe rais ya kwamba wewe wakati ulikuja Bungoma ulisema unaenda kulipa wakulima, uende ulete kiwanda mpya, lakini wakati ulikuja tarehe 28 mwezi wa 8 ulipatilika na ukasema siwezi lipa wafanyikazi kwa sababu mimi sikuwaandika, siwezi lipa farmers kwa sababu mimi sio ndio nilishaka miwa.
Maajabu ya Musa, hao watu ni wako kwa chama ya president, wanakutananga na president kwa mikutano. Sisi tunatarajia wakisema president anakuja Bungoma na kuongea na wakulima ya miwa, wawajie president, sisi tuongee na yeye. Kwa nini wakati president anafika huko hata sisi hata mkulima mmoja hawezi ongea? Wanakufanyanga namna gani?